Machupa. Kwema?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Poleni kwanza mechi.
Tumepoa kwa sote.
Naona hapa amejitokeza kama mdau wa soka kuja kumzika mzee wetu babake Shekhan. Kwanza taarifa hizi umezipokea vipi? Na tumeona wadau wengi sana wamejitokeza.
Kwangu pipi kusema kweli naweza nikasema msiba umenihusu kwa sababu mimi mzee amenilea yani mpaka hapa nilipofikia mimi ni mzee wangu kabisa. Kwa hiyo kwa namna moja mimi msiba umenigusa hasa.
Wakati msiba unatokea ulikuwa Tanzania, ulikuwa Sweden? Maana unaishi Sweden.
Nilikuwa nishafika. Nilikuwa nishafika lakini sikuwepo hospitali wakati wa mzee anafariki.
Wadau wa soka wamejitokeza wengi sana. Hii inaweza kawa ni ishara nzuri kwa wachezaji wa zamani au wachezaji wa sasa kupeana moyo au pia kuzikana, inakuwa kama kitu kizuri kwao.
Ni vizuri zaidi. Unajua katika kuna mambo ambayo ya kushirikiana, mambo ya misiba. Umeona mambo yani ya kijamii, sio kwamba kafariki mzee tu kwa sababu alikuwa ni baba wa mchezaji, hapana, lakini mambo ya kimsingi ambayo tunapaswa ni muda wote kushirikiana ni haya. Kwa hiyo nafikiri tumetimiza wajibu na inaonyesha kwamba watu wametimiza wajibu wao. Yeah.
Unawaambia nini sasa wachezaji ambao wao kushiriki kwenye vitu kama hivi wanakuwa hawatokei, lakini pia linapomgusa kama binadamu mwenzako na kuwa ukiungana naye inakuwa jambo zuri?
Unajua hili ni jambo la lazima. Hakuna ambaye atakwepa kifo, sio? Kwa hiyo muhimu kujiandaa, jiandalie makazi yako mwenyewe kama hivyo, maisha baadaye, unajua kwa sababu ni kwamba duniani tunapita, sio? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba nani atakuzika, unaishi na watu vizuri, hakikisha unaishi na watu vizuri ili kesho usije ukapata tabu.
Okay, shukrani.
Shukrani sana ndugu.